Niko naandaa carrot cake na ladha ya chungwa kidogo. Kwa hiyo nitaenda kuonyesha process moja mpaka nyingine jinsi gani natengeneza carrot cake yangu yenye ladha ya chungwa. Karibuni tuendelee kuwa pamoja. Cha kwanza nitaenda kuweka unga wangu kwenye bakuli, kikombe kimoja cha unga ambacho ni kama gramu 250, ambayo ni kama robo kilo. Nitaenda kuchekecha na chekecha ili niwe na uhakika unga wangu uko safi, hauna takataka zozote. Okay, nimemaliza. Baada ya kuweka unga wangu nitaenda kuongeza baking powder yangu kijiko kimoja cha chai na nusu ni baking powder. Okay. Na sasa nitaenda kuongeza baking soda au bicarbonate kijiko kimoja cha chai. Baada ya hapo nitaenda kuongeza nusu kijiko cha chai cha chumvi. Baada ya hapo nitachanganya unga wangu vizuri kabisa. Baada ya hapo nitauweka pembeni niendelee na mambo mengine. Sasa nitachukua bakuli nyingine. Unga wetu nimeweka pembeni, nitaenda kuongeza mayai 4. Haya nimeshayapasua pembeni. Mayai 4 yako hapo. Baada ya mayai nitakwenda kuongeza sukari, nusu kikombe ya sukari. Sipendi sana kutumia sukari nyingi, lakini nimeweka tisi nusu na natumia brown sugar. Okay? Changanya mayai yangu na sukari kwa muda mpaka nitakapoona ile consistency ya kama cream mpaka imegeuka nyeupe, nitaendelea na hatua nyingine. Sasa ninaenda kukwangua chungwa letu kwa nje ili tupate ile orange zest ambayo tutaiweka kwenye keki yetu. Unakwangua tu lile ganda la nje baada ya kuosha chungwa. Una make sure ufiki kwenye ule weupe, kwa sababu ule weupe utakuletea uchungu. Kwa hiyo tunataka tu ile ganda la nje moja cha chai. Kwa hiyo hii hapa tulionayo inatosha, ni very strong, ina harufu nzuri. Kwa hiyo tunachotafuta ni harufu, inatosha, tunaendelea. Kwa hiyo sasa tutachukua ile chungwa letu, tumepata zaidi ya kijiko kimoja, tutaweka kwenye mchanganyiko wetu. Na baada ya hapo tutaenda kuchukua, tunakamua chungwa letu ili tupate at least vijiko vitatu vya chungwa, tunachanganya. Na sasa tutaenda kuongeza vijiko vyetu vitatu vya chungwa, vya maji ya chungwa. Okay. Vinatosha. Ongeza mafuta ya kula robo tatu ya kikombe, mafuta ya kawaida tu ya kula. Tutaendelea kuchanganya mchanganyiko wetu. Sasa nitaleta ule mchanganyo wetu wa unga ambao tuliweka kila kitu ambacho kinatakiwa. Nitauleta hapa, nitachanganya. Nitaenda kuchanganya kidogo ili niwe na uhakika hiyo imechanganyika vizuri. Nitachanganya na mixer. Tayari hapa uhitaji kuchanganya kwa muda mrefu sana. Na mwisho kabisa tutaenda kuweka the star of the day, carrot. Tutaweka carrot, nishazi grate, nishazi kwangua, zilikuwa kama carrot kubwa 4 kwa sababu keki yenyewe sio kubwa sana. Kwa hiyo hapa nitaenda ku make sure nachanganya vizuri kabisa.
Mchanganyo wetu uko tayari kwa ajili ya kwenda kwenye oven. Nitaenda kuweka kwenye baking. Kama mnavyoona, basi tayari keki yetu iko kwenye baking pot. Hii sio lazima, lakini ukijisikia kufanya sawa tu. Nitaenda kuweka zabibu kavu kwa juu, just for fun. Just have fun guys. Yaani mkiwa una bake have fun, usiogope ukasema oh nitakosea. Hakuna kukosea. Hii sio physics wapendwa. You just do whatever you want. Dogo hizi mbegu zangu. Sasa keki yetu iko tayari kwa ajili ya kwenda kwenye oven. Itatumia dakika 20 mpaka 30 kwa nyuzi centigrade 175 hivi. Kwa hiyo naiweka, nitakuja kuwaonyesha ikiwa tayari. Asanteni. Hi there, na sasa keki yetu imekwisha kuwa tayari. Nitaiacha ipoe kidogo, na sasa nitaenda kuandaa cream cheese frost ambayo ni very easy. Nitakuja kuipaka kwa juu na pembeni, tayari kwa ajili ya kuliwa. Kuandaa cream frost ambayo ni very easy, sio kuwa na cream ambayo ni heavy whipped cream. Sukari, sipendi sukari nyingi, kwa hiyo nitaweka vijiko kama vitatu tu vinatosha. Then baada hapo unaenda kuiwhip. Itakuwa nzito kabisa, itakuwa tayari kwa ajili ya kupaka kwenye keki, tayari kwa ajili ya matumizi ya kuliwa. Nadhani cream frost yetu itakuwa tayari. So unaona jinsi ilivyo nzito consistency yake, na unaona hii haimwagiki. Kwa hiyo huu uzito ndo ambao nilikuwa nautaka. Kwa hiyo nitaenda kuiweka kwenye friji wakati nangojea keki yangu ipoe kabisa, ndo nitaenda kuipaka kwa juu. Hii naenda kuiweka vizuri, naenda kuiweka kwenye friji iendelee kupoa huko, na wakati huo huo nangojea keki iweze kupoa ili nije niweze kupaka kwa juu, keki iwe tayari kwa ajili ya kuliwa. Hello dears, na hii sasa ndo product yetu ya mwisho kabisa. Kama ambavyo mlijua, kama ambavyo mliona niliandaa ile cream frost, lakini so far so good. Mmeona kwamba jinsi ambavyo unaweza ukatengeneza keki yako ya carrot nyumbani na ukala kwa raha zako kabisa. Lakini kama una mpango wa kufanya biashara ya keki, basi nakushauri ujifunze jinsi ya kuandaa hizi nani za kuweka juu, jinsi ya kupamba keki, ili kwa sababu unachoona katika keki market competition kubwa iko kwa wale ambao wanaweza kupamba keki mpaka ikavutia. Kwa hiyo kama unataka kufanya biashara ya keki, invest, nenda kajifunze kwa wale manguli waliobobea katika kupika keki, wakusaidie jinsi ya kupamba keki yako iwe na mvuto, na hapo una uwezo wa kubeba wateja wengi kwa kadiri iwezekanavyo. Nawatakia kila la heri. Kama una dream yoyote ya kuwa mpishi wa keki, go ahead, angalia video YouTube zimejaa kibao. Endelea please kusubscribe kwenye channel yangu, endelea kushare na wengine ili tuendelee kushare vitu vingi kabisa. Basi na hii ndo keki yangu, nimeshakata kipande kimoja kwa ajili ya kuonja. Kwa hiyo nitaenda kuonja, nitajulisha jinsi gani ina utamu kiasi gani. Iko so yummy na very moist, sio kavu, iko very moist, yani ina ile unyevu unyevu unaotakiwa, laini, yani imechambuka, unaweza ukajionea mwenyewe. Basi nenda na wewe ukapike keki ya karoti, uwafurahishe familia yako. Asanteni kwa kuwa na mimi, endeleeni kusubscribe, endeleeni kufollow na please endelea kushare. Niwaambie tu ukweli, nawapenda sana subscribers wangu, na mjisikie huru kucomment Au kuongea chochote. Muwe huru sana, wala usiogope. Chochote unachotakiwa comment, comment. Siwezi kukublock wala siwezi kukujibu vibaya. Ni sehemu ya kujifunza. Asanteni na muwe na wakati mzuri. Bye bye.